Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niombe na wewe ambaye una shida yoyote. Kwanza nataka niombe na wagonjwa. Na pili nataka niombe na watu ambao ni walemavu. Na tatu nataka niombe na wewe ambaye una kesi mahakamani. Na nne nataka niombe na wewe ambaye una mwanafunzi ambaye haelewi shule. Na tano nataka niombe na wewe ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa, ama ndoa yako imevunjika, ama una mateso makali katika maisha yako binafsi. Wewe ambaye kila unapopata fedha huoni ulichoifanyia, Mungu ni mwaminifu, atafanya jambo jipya. Na wewe ambaye uko kitandani, na wewe ambaye unauguza muda mrefu, Bwana na akusaidie. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naachilia neema yako juu ya watu hao. Ninakwenda kinyume na kila kazi ya adui juu ya maisha yao. Ninabomoa na kuharibu roho ya magonjwa, kila roho ya kugandamizwa, toka kwa jina la Yesu. Natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Umesema Bwana kupitia neno lako, kwa kupigwa kwako tulipokea uzima. Natamka uzima katika maeneo yote, mifupa yako, damu na nyama, uwe mzima katika tumbo. Makemea magonjwa ya tumbo, kichwa, malaria, UTI, kansa, kisukari, kupooza, magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, magonjwa ya masikio. Pokea uzima ukaishi tena katika jina la Yesu. Baba, anaachilia neema yako juu ya wanafunzi hawa wanapoenda kusoma, wanapoenda kufanya mitihani yao wakafaulu. Ninaachilia hekima ya Mungu na maarifa ya kiungu, ukakumbuke maswali yote uliyoyafanya, mtoto wako akafaulu shule. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Ninaomba na wafanyabiashara hawa, ninakemea roho ya chuma ulete kwenye biashara yako, ukauze na itawateja kutoka kaskazini, mashariki na magharibi. Ninaachilia biashara mpya, utapoteza fedha kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu toka kwenye biashara yao katika jina la Yesu. Naita watu wafadhili wakupe mtaji, pokea neema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo natibua karama na vipawa vilivyo ndani. Wewe unayetamani kuwa mwinjilisti, wewe unayetamani kumtumikia Mungu, wewe unayetamani kumwimbia Mungu, ninakemea kila roho ya uharibifu ya kuzuia karama na kipawa chako. Pokea neema ya Mungu, ukaimbe, ukamtumikie Mungu, ukahubiri Injili katika jina la Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu kila mipango ya kukuangamiza, roho za usingizi, kila vikao vilivyokaa kinyume na wewe, roho za ukoo, magonjwa ya ukoo hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Natamka uzima uko kazini kwako, ukapate kibali kwenye ofisi yako, Bwana akakukumbuke, bosi wako akakupende, ukaongeze cheo, ukaongezwe mshahara. Pokea urejesho. Ninaomba na madaktari, Mungu akupe neema, Mungu akutie nguvu. Ninaomba na mahakimu, Bwana akusaidie hekima yako, ukaweze kuamua vizuri, ukashinda hiyo kesi. Ninaomba katika jina la Yesu, na mshinda adui yako aliyekudhulumu shamba, aliyekudhulumu haki. Ninaomba hiyo mirathi ikashughulikiwe, hiyo mirathi ikatoke. Wewe ambaye ni tasa unahitaji watoto, pokea neema ya Mungu. Ninafungua tumbo lako, uchawi wowote wa kifamilia na uteketeza kwenye maisha yako, hautakupata wewe, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kila roho za ukoo, za kurithi, matengano, migogoro isiyokwisha, toka kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Naita mchumba wako, naita mume, naita mke aliyekusudiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haukuumbwa uwe peke yako, naita mume wa maisha yako, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Ninaamuru watoto wako wakashinde kila roho ya utundu usiokuwa wa kawaida, ya kutokuelewa shuleni. Pokea ada za watoto wako mwezi huu wa 6. Bwana akakukumbuke. Ninabariki kazi ya mikono yako, kila utakachouza kikafanikiwe. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Ninarejesha mahusiano yaliyoharibika. Ninaombea walimu, ninaombea wanajeshi, ninaombea mapolisi, ninaombea madaktari. Bwana ukawape neema. Nainua, naachilia nguvu mpya ndani yako ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu, wewe ambaye ni mchungaji, ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu, wewe ambaye ni askofu, wewe ambaye ni padri, wewe ambaye ni shehe. Bwana na akukumbuke katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninaombea wanasiasa, pokea neema ya Mungu, ukapokea hekima ya Mungu ya kutoa hoja zenye nguvu. Ninaombea bunge la Tanzania, rais na mawaziri wake, uzima, amani, utulivu kwenye nchi ya Tanzania. Ninaombea vyombo vya habari, Bwana na awatendee, awape hekima ya kuandika vitu vya kweli. Pokea urejesho katika jina la Yesu nimeomba, amen.